That is not how it is done, Honorable Chepkut. You will proceed.
William Chirchir Chepkut,
My name's William Chepkut Arap Chirchir.
popote alipoenda au alipokuwa, aliacha gumzo. Alikuwa mwanasiasa aliyefanya mambo kwa mtindo wake, kama vile kubeba hela kwenye soksi akiwa katika hafla tofauti bila kujali wanaomtazama.
It is now my singular honor.
Alisababisha gumzo mtandaoni popote aliponaswa kwenye kamera, kwani hakukosekani ya kuvunja mbavu. Kutoka kwa mavazi yake ya kipekee hadi kwenye densi alizopenda katika karamu alizoalikwa katika eneo bunge lake la Ainabkoi, ilikuwa ni burudani.
Because I have been given 5 minutes, I want all of you not to interrupt.
Well,
Hotuba zake hazingeweza kulinganishwa na za wengine.
Kama umeamini Mungu, problem ni nini? Ni nini inakuwasha na mimi naamini Mungu? Nikiamini Mungu kwa Catholic iko problem? Iko makosa? So ni nini? Ni nini nakuwasha washa?
Hata iwe ni kuhusu masala ya huzuni, ungevunja mbavu.
May his soul rest in eternal peace and good night. But when you reach heaven, say hi to our first president of the Republic of Kenya, Mzee Jomo Kenyatta, and my great friend, our second president of the Republic of Kenya, who ruled this republic for 24 years.
Alihudumu tu kwa muhula mmoja kuanzia mwaka 2017 hadi 2022 baada ya kumlambisha sakafu aliyekuwa mbunge wa Ainabkoi wakati huo na mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu sheria Samuel Chepkonga.
It is me, the only human soul alive, who defeated the Constitution and Legal Affairs Chairman, Samuel Chepkonga.
Bungeni hakuchelea kila fursa ilipojitokeza.
Let's tolerate each other, let's forgive each other, let's commit each other, let's accommodate each other. I want you, it is my sincere request that return the security of Deputy President.
Katika eneo bunge lake alipenda maisha ya furaha. Alijumuika na wenyeji katika hafla mbalimbali na wakati mwingine alionekana alijisahau kama yeye ni mheshimiwa. Kabla ya kuwa mbunge, Chepkut alihudumu kama mpambe wa aliyekuwa waziri mwenye ushawishi mkubwa katika serikali ya hayati Mzee Daniel Moi, Nicholas Biwott. Uhusiano wake na viongozi hao ulimchochea kuingia siasani baadaye. Juhudi zake za kutetea kiti chake cha Ainabkoi katika uchaguzi mkuu uliopita zilikumbwa na changamoto si haba, kwani muda wake mwingi aliutumia kupata matibabu hospitali. Philip Murutu, Runinga K24, Nairobi.